Kuna mabaya mengi, kuna matatizo ya magonjwa, magonjwa hayo yote ni mabaya, usiache, linda enzi. Bwana asifiwe, haleluya. Vipo vitu vingi ambavyo vina yani more automatic vinakuondolea amani. Naone vinakuondolea amani. Vipo vingi katika maisha ya mtu, kuna maeneo mengi ambayo unashangaa tu amani imetoweka. Sasa vitu kama hivyo usiache vinasimama mbele yako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu amekuita, si kwamba ufike hapa umwabudu Mungu urudi nyumbani ukae, kesho tena uje umwabudu Mungu urudi nyumbani ukae, mambo mengine usishughulike. Amekuita kwa kazi hiyo, kupambana. Wewe ni askari wa Bwana Yesu, upambane, uhakikishe umeshinda. Kwa nini uhakikishe umeshinda? Kwa sababu vita sio vyako. Haleluya! Ila wewe ni panga. Yule achukuae panga ndio mwenye vita. Haleluya! Wewe ni panga. Haleluya! Ashikae panga ndio mwenye vita, anajua jinsi gani hilo panga atalinyenyua tu. Mradi umeshaona hali ya hewa haieleweki, hali ya hewa haieleweki. Chukua muda mfupi kupambana. Haleluya! Usiache, kwa sababu yule jamaa ukishamwachia muda mrefu anaendelea kuleta uharibifu, anaendelea kuleta uovu, na haitakiwi ajieneze kana kwamba ufalme ulionao wewe ni wa kwake. Sio wa kwake, na hatakiwi akae hata dakika moja. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana utakuta mlokole wakati fulani anasema peke yake. Usifikiri mwehu, sio mwehu. Yeye anapambana kwa wakati huo. Haleluya. Anapambana katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ameviona havieleweki, eleweki, havieleweki. Kwa nini haya mambo yamekuja? Ndio maana unakuta anasema yuko kwenye mapambano, na akisha sema tayari lile neno linaendelea kufanya kazi. Adui anakuletea hofu, anakuletea hofu baba, nashangaa una hofu kweli. Sasa kwa kawaida mbwa ili akung'ate lazima akutishie. Hawezi kuja tu hivi hivi, lazima akuone, akupime. Je, unaweza ukapambana au vipi? Akiona huwezi, ndio hapo sasa anaanza kukusogelea mwilini. Haleluya. Adui mara nyingi analeta hofu ili akutetemeshe, lakini ile hofu ikatae, ukijua kwamba mfalme unayemwabudu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Tatizo kubwa ni kwamba tunamuweka mbali, kana kwamba hili jambo haliwezi. Lakini hebu kaza imani, ujue kwamba Mungu wa mbinguni yuko upande wako, atakusaidia katika yote. Hakuna dogo wala kubwa ambalo yeye anaweza kashindwa, anaweza yeye. Hakikisha ufalme wa Mungu na tawala. Jambo likifika unasema wewe, hey, hapa sio mahali pako, ondoka, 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 ondoka. Hata lingechelewa, lakini kaza imani, sema hapa sio mahali pako, wala usibabaike na kuchelewa kwake kuondoka. Usibabaike, linaondoka haraka, linang'oka roho za maonezi. Na wala wewe usijione kwamba hufai, usijione hivyo. Wewe unafaa sana. Kama Mungu wa mbinguni anakutambua, ni nani ambaye anaweza akasema kwamba wewe hufai? Hakuna. Mungu mwenyewe amesema unafaa katika ufalme huu, amekuita, amesema unafaa. Nani huyo anaweza kusema tena eti wewe hufai? Kwa hiyo usijikubali kubali tu kwamba eti kweli hapa hufai, penye mtaa pale wewe ni wa mwisho mwisho. Mbingu zinakuelewa, zinakujua vilivyo ya kwamba yupo mtoto wangu anaitwa Jackson, anaitwa Mariam, yuko hapa. Yaani mbingu zinakutambua na mbingu hizo zinafanya kazi pamoja na wewe. Haleluya! Katika dunia hii zinafanya kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunashangilia kwa sababu adui anazidi kushindwa. Haleluya! Kushindwa adui kupo, anashindwa, anashindwa, anashindwa. Hata wale aliowang'ang'ania sasa hivi nao atawaachia. Kwa hiyo wewe kazi yako, somo liko hapa kwamba usiyakubali maovu. Wewe ni mapambano.
Kuhakikisha ufalme wa Mungu ndio unaotawala katika maisha yako. Haleluya. Tusome Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na mstari ule wa 36, mistari kama mitatu minne tusome pale. 36 tuishie 39.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anajua kulinda. Haleluya. Analinda. Ameona baya limesimama. Baya limesimama tofauti na mapenzi ya Mungu. Kwa nini limesimama? Yaani lipo linaendelea, watu wanafurahi, wanafurahia maovu, wakaacha njia ambayo Bwana amewaelekeza kumwabudu Mungu aliye hai, wakaanza kuabudu miungu Baali, ndio wanaabudu. Sasa yule mtumishi wa Mungu anayejua kweli akasema, Mungu, hii hali kwa nini ipo? Kwa nini ipo? Na wewe ukiona hali ambayo ipo haimpendezi Mungu, hakuna sababu ya kuona furaha, kuona shwari, bali utaona hali hiyo inaleta kitifutifu ndani ya maisha yako. Yaani kwenye moyo wako haufurahii, hauoni jema, yaani unaona hiyo ni chukizo. Bwana asifiwe. Unaona ni chukizo, huwezi ukafurahi wala huwezi ukasema kwamba acha. Huwezi ukastarehe. Unasema hapana, Mungu, haijulikani ya kwamba wewe ni Mungu pekee unastahili kusimama. Bwana asifiwe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kwa jambo lolote lile, ijulikane leo. Huyu ni Eliya, aliona wana wa Israeli wanaanza kuabudu ile miungu, wanaabudu, ibada za kweli zinaanza kupotea, zinakuwa hazipo, watu wamejitengenezea miungu. Haleluya. Unayemwamini ni mkubwa mno, ana nguvu za ajabu, ana matendo makuu ambayo anaweza katenda wakati wowote. Pia hata kama hujaona kwako, lakini umesoma kwenye Biblia, umeona jinsi alivyowavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Hizo ni nguvu za ajabu ya kwamba hawa hawataangamia wala hutaweza kuwateketeza, watakuwa na uzima. Haleluya. Mungu wa mbinguni anakupenda sana. Si ajabu huelewi jinsi upendo wake ulivyo kwako, lakini jielewe kuanzia leo kwamba Mungu ananipenda, Mungu ananijali, Mungu yuko pamoja nami, na hili lililosimama juu yangu si kwamba Mungu ameniachia, ni hatua ambazo inabidi mimi nizichukue na hili liondoke. Haleluya. Nichukue hatua hili liondoke. Usikubali, usikubali. Chukia moja kwa moja kwamba hili nataka kuliondoa. Roho ya mateso, roho ya maonezi, roho ya makandamizo. Unakandamizwa, unataka kutoka lakini hutoki. Unaona mahali pa kwenda lakini hufiki. Sasa chukua hatua. Bwana asifiwe. Chukua hatua. Endelea kuchukua hatua na usichoke. Usichoke. Ule mfano wa yule mama aliyekuwa anamwendea endea yule kadhi ili ampe haki yake. Maana yake ipo siku Bwana atafungua mlango. Haleluya. Ipo siku Bwana atafungua mlango na wewe utatoka mahali ulipo, utaenda mahali unapopaona. Haleluya. Haleluya. Kama wewe ni mgonjwa, unachokiona ni afya, hauangalii ugonjwa ule, unaona afya, si ndivyo? Unaona afya, unaiangalia afya, usiangalie ugonjwa. Adui anatuweza kwa sababu tukishaugua huwa tunaangalia magonjwa. Usiangalie magonjwa, angalia uzima, angalia afya njema, angalia kufunguliwa. Haleluya. Asituweze yule mwovu, tuangalie uzima. Kwa hiyo usimwache mchawi akaishi, maliza kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkristo, usimwache mchawi akaendelea kukuchezea chezea, wewe maliza.
Haleluya! Maliza kabisa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautaishi. Alafu sisi hatufuatilii. Sijui kama lilitoka Mbalizi likaja, shauri lake huko huko. Sijui lilitoka Simike likaja, shauri lake huko. Utasikiaga tu watu wanaenda kuzika huko. Lakini wewe umeshamaliza kazi yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiache mchawi akaishi. Pambana kwa jina la Yesu. Wewe tumia imani hiyo hiyo. Unajua tuna utajiri sana, lakini hatujitambui kwa sababu ya uvivu wetu, kuto kutumia mamlaka tulionayo. Kwa imani hiyo hiyo ukishirikiana na Mungu na mamlaka aliyokupa, jambo linatendeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haujamleta, amejileta, atakipata cha moto. Anakuja kufanya nini? Mambo haya tunayafanya kwa sababu tunaona kwamba adui anatuvamia, anaingia kwenye ufalme wetu, anakuwa ametuchokoza. Ndio maana tunapambana, tunayafanya. Na kwa namna hiyo hiyo tunasimama imara kumwamini Mungu. Tunamwamini Mungu, tunakuwa, yani Mungu hatoki katika maisha. Popote unapokuwa Mungu yupo pamoja na wewe. Na popote unapokuwa vita vinaendelea. Wakati fulani unaweza ukasafiri ukashangaa adui anakuvamia huko. Usilale usingizi, pambana huko. Umelala kwenye gesti unashangaa wanakuja kukujaribu jaribu. Tunang'oa kila kitu ambacho kimekaa vibaya vibaya, hakipendezi, lazima king'olewe, kiondolewe. Hauna pesa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo hali unapambana nayo. Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Akakutoa hapo ulipo ukaenda mahali ambapo unataka kwenda. Haleluya. Tusome kitabu hiki Wafalme wa Kwanza 17, pale tulipokuwa Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza usome. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, soma mpaka wa 9.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokaribi Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda fanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Eliya ambaye ameona jambo ambalo si la haki. Mfalme ameingiza miungu katika nchi ile, ameambiwa lakini hasikii. Na Eliya anayemjua Mungu vizuri kama wewe unavyomjua hivi leo, akachukia, akachukia, akasema haiwezekani kuacha ibada ya Mungu aliye hai na tukaabudu miungu mingine. Na akamwambia kuanzia leo haitanyesha mvua mpaka kwa kinywa changu mwenyewe. Na kweli haikunyesha mvua, ili waipate pate. Yani hicho ni kiboko. Vile unaweza kumwadhibu adui yeyote ambaye anakusogelea wewe, unaweza ukampa kiboko chochote, ukamwadhibu, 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 alafu kamwambia nenda za. Njaa miaka 3 sio mchezo, mvua inyeshi. Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa analelewa, anatunzwa na Mungu mwenyewe. Anamwambia nenda pale utalishwa na kunguru, watakuletea mikate, watakuletea nyama. Sasa Eliya naye alikuwa na moyo moyo wa kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata nyama zile unakula hujui kunguru nani amezitengeneza, wala hujui kunguru amezitoa wapi. Wale wanakuletea tu, wanakuletea mikate, wanakuletea nyama, lakini alikuwa anakula. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amesema Watakuletea vile si vimetakaswa, hazijulikani ni nyama za nani, za nini, za nini, we ni kula tu. Haleluya! Mungu amesema utakula nyama, wewe ni kula. Haleluya! Vile alivyoviamuru Mungu tuvitumie, sisi tuvitumie, tusiviache kuvitumia. Haleluya! Kwa hiyo huyu Eliya akaiadhibu ile nchi. Hapo ni pamoja na wamama, watoto, wababa, yani kila kitu, mpaka wanyama wameadhibiwa kupitia tabia yao ya kutomwabudu Mungu. Na ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Unapomwacha Mungu tu unachepuka, unaacha kukaa kwenye njia ya Bwana, kwenye njia ya Mungu, unachepuka. Hey, viboko tunavipata. Bwana asifiwe. Viboko vipo, ndio maana kunakuwa na mahangaiko mengi. Hujakaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu ili kwamba Mungu aendelee kusimama juu yako, aendelee kukutunza, aendelee kukulea kama alivyomlea Eliya. Eliya alikuwa anamlea tu, nenda pale, nimezungumza na mama yule atakutunza, nenda pale atakulisha kunguru, na hapo anaendelea tu, anaendelea. Mwishoni ikabidi aombe mvua ije. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wanakuwa wameteseka, wamepigwa kiboko. Na Eliya akishasema sasa tuanze kumwabudu Mungu aliye hai, wewe unafikiri kuna mbishi hapo? Hamna wa kubisha, kila mmoja amechukua njia ile. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja anakuwa ataisikiliza sauti yake kwamba kweli tumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo hebu linda, linda enzi yako, usiache, usiache. Linda. Eliya hapa alilinda, anaendelea kulinda ufalme wa Mungu usiharibiwe. Kwa hiyo unapomuona mtu anafanya mambo mabaya, kemea. Kemea. Mkemee mtu huyo anafanya mambo mabaya, usimwache. Neno la Mungu inasema ajuaye kutenda jema na asitende, akasema shauri lake mwenyewe. Kumbe angeweza kumuonya, kumbe angeweza kusema naye, na alafu akamwacha tu, basi ile dhambi ambayo ingeenda kwake peke yake yule inakurukia na wewe ambaye umefumba kinywa husemi, umenyamaza kimya hutendi. Kwa hiyo inageuka inakuwa dhambi. Haleluya. Ujuae kutenda jema na usitende, hey, hiyo ni dhambi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hebu ukae kwenye ufalme wako ukilinda, ukilinda roho mbalimbali zinazokuja, ziadhibu, zikemee roho za mashaka, roho za wasiwasi, roho zile za misiba. Nakuta misiba, mandoto mabaya yanakuja, mandoto mabaya yanakuja. Bwana asifiwe. Hebu baya lolote linalosimama mbele zako, vunja vunja, haribu, liwe la ndoto, liwe umeliona kwa macho yako, haribu, haribu katika ulimwengu wa roho, mambo yanakwenda vizuri. Wakati fulani unaweza ukajisikia maisha yaende vizuri. Kia hali hiyo, usirizike wala usiseme mimi wa hivi. Chukua hatua, chukua hatua ya kumtafuta Mungu, mwambie hii hali sitaki, hii hali sipendi, hii hali sio yangu, kwa nini imesimama hivi? Haleluya. Ufalme wako na ujua jinsi gani unatakiwa uwe. Haleluya. Ufalme wako ni wa amani, ni wa furaha, hauna machozi, hauna vilio, hauna nini, wenyewe ni kustarehe. Ndio ufalme wa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha ufalme ambao Mungu amekupa ulioko ndani yako unatawala. Haleluya. Yaani unakataa kabisa kwamba mambo mengine yasiende tofauti na jinsi ambavyo umekusudia, yasiende tofauti. Atuokoe sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni rungu. Kama nilivyosema mwanzoni, wewe unageuka unakuwa panga la kukata, unakuwa rungu la kubonda, kuharibu. Unajua kazi ya rungu? Rungu kazi yake ni rungu likitua kichwani, kichwa hakina kazi. Hilo rungu ndio linatakiwa ulitumie lenyewe, hata likipambana na tofali Liwe bloko linameguka. Rungu, si tunafahamu? Wamasai marungu zamani tulikuwa tunayaonaona sana, lakini siku hizi mpaka kwa Wamasai hivi Wasukuma nafikiri ndio watengenezaji wa marungu. Na hiyo wote wanatengeneza hiyo kwa sababu ya wanyama ambao wanakumbana nao huko mapolini. Siku hizi huwezi ukaona huko mitaani mtu ameshika rungu. Hata visu watu uzuri wa Watanzania jamani, hawatembei na silaha. Manake ni amani. Bwana asifiwe. Lakini nchi zingine unakuta na pistol, ana sime, ana kisu na nini. Kwa hiyo akikorofishwa tu yeye ni kufyeka. Lakini hapa ni amani. Kwa hiyo wewe unalinganishwa na rungu. Wewe ni rungu la vita. Ndiye kazi yako kupambana, kuharibu, kuvunja vunja. Ndiyo kazi yako. Bwana asifiwe. Na Mungu ndipo anafurahi kwa sababu ufalme wa giza unafanyeje? Unayeyushwa kupitia wewe. Unayeyushwa, unaondolewa, unaharibiwa, unang'olewa. Mambo yanakuwa shwari. Mambo yanajitengeneza, yanakuwa vizuri kwa sababu ya Mkristo mmoja aliyesimama kwa zamu yake, halali usingizi. Haleluya. Mkristo mmoja ambaye amesimama, ameangalia. Hata hapa kanisani unaweza ukaona kitu fulani hapa, usikae tu, pambana nacho. Unaweza ukaona kitu fulani hakieleweki, hakieleweki, eleweki nini? Kitu gani hiki? Unaweza kupambana nacho, unaomba. Sio lazima useme seme, umwambie yule yule, jamani sijui nini nini. Kimya kimya katika ulimwengu wa roho, we pambana nacho. Bwana asifiwe. Wakristo hatuna sababu ya kusema sema, hey mwenzangu, umeona? Hey, yule na mwingine mwenzangu, hey, hata mimi nashangaa. Mwingine hivyo hivyo, hey, kumbe. Hiyo sio. Sisi ni maombi. Haleluya. Ni maombi. Na Bwana anatengeneza kwa haraka sana, kwa sababu anakujua kwamba wewe umesimama kwa zamu yako vizuri. Haleluya. Anatengeneza haraka kwa sababu anajua unamheshimu. Unajua Baba yupo wa kutengeneza swala hili. Alafu hutaki kujinajisi wala hutaki kunajisi na wengine. Unataka kulinda, kuona kwamba mambo Bwana anayatengeneza, anayaweka vizuri. Haleluya. Haleluya. Mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo ngoja tumalizie na neno moja. Yeremia 1 mstari wa 18 na 19, mstari miwili.
Biblia inasema, Yeremia 1 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Haleluya. Haleluya. Maneno haya yanasema, tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba, na juu ya nchi yote na juu ya wafalme wote, wafalme wote. Bwana asifiwe. Yaani amekufanya imara, hautayumbishwa na kitu chochote, wala wewe usiogope na kitu, yani usiogope kitu chochote kinachosimama kinyume na ufalme wa Mungu, pambana nacho, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema Hawatakuweza. Haleluya. Hebu soma ule mstari wa 19, anasemeje? 19 hapo hapo uliposoma.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Haleluya. Ushindi upo kwako. Ushindi upo kwako. Ushindi upo kwako. Yeye atakushindia kwa sababu wewe umekuwa nguzo ya chuma, nguzo ya shaba. Hey. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuliamua kujenga jengo hili tukaweka mavyuma haya kwa sababu gani? Ya ule urefu. Tukaona tukiunganisha mbao zinaweza zikatushukia, lakini chuma tukaona kwamba ni imara, si ndivyo? Sasa wewe umekuwa nguzo ya chuma. Haleluya. Kaza imani, usilegelege. Kaza imani. Mwambie, yani wewe mwenyewe unajiambia mwenyewe, unasema Mungu yupo, Baba yupo, atanisaidia, Bwana yupo, atanisaidia. Alafu na mimi nakuombea, mwanangu msaidie, msaidie mtoto wangu, msaidie pale, uwe pamoja naye, uwe juu yake. Haleluya. Hey. Yani Mungu ni wa ajabu sana. Tukiingia kwenye maombi anatufunulia shida za kila mmoja, tukianza kutaja mmoja mmoja watumishi. Tunapokuwa tunataja mmoja mmoja, nikimtaja huyu jinsi nitakavyomwombea sivyo nitakavyomwombea huyu mwinjilisti. Bwana asifiwe. Nikianza kumwombea huyu mama, naye nitamwombea vyake, maombi ya kwake kulingana na jinsi ambavyo uhitaji wake ulivyo, mambo gani anataka yawe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ukasema Mungu yupo, ananisaidia, ananitoa nilipo, na sasa kwa nini usifanikiwe? Haleluya. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana. Lile lililosimama juu yako linaenda kuondoka. Linaenda kuondoka, halitaendelea. Ambalo ni kinyume halitaendelea, kwa sababu Bwana wa majeshi yupo. Ni neno lake hili amelituma kwa ajili yetu, kuvunja, kuangamiza, kung'oa kila kitu kisicho chake.